Yaani kama umepoteza dadako, mamako na mdogo wako, saizi ni zamu yako wewe kupotea kwenye msitu.
Wewe mwanangu, tunaingia kwenye presentation hapa.
Ehe, ndio najua kaka.
Sasa mwanangu sijaweka chochote unajua.
Okay, today we are going to present about procurement. What you know about procurement.
Okay.
So procurement, this is the process of acquiring goods, service, consultants and non-consultants.
Yes.
You know?
I know.
Okay. There are two types of procurement.
Yeah.
First is the public procurement and second is private procurement.
Okay. Private.
Private procurement.
Yes.
Also, today we are going to present about the benefits or importance of procurement.
Benefit. Okay.
Right?
Right.
First benefits is good infrastructure facilities.
Nice.
You know any advantage? Another advantage? Another advantage. Right.
Right.
Okay, another advantage. Good airports.
Good airport.
Airports. Another. Okay, you can you tell me another advantage for procurement? When you procure about
About what?
About when you procure by using procurement entity. There are so many advantages.
I don't know, mister. I don't know. Serious.
Another advantage. Another advantage is okay. Well, when we are going to discuss about the
Oya Dre. Oya, niko nyuma huku majengo ya utawala.
procurement process. First, the procurement process is recognize and identify your needs.
Nyuma huku kwenye ofisi za utawala huko. Ah, poa, fanya chap basi mimi nakungoja. Nipo huku. Ah, okay, poa. Chap basi mimi niko nakusubiri hapa. Ah, poa poa poa.
Oa Moji.
Oa.
Ulisahau hizi. Ume nisema mkaa huko.
Mwanangu niko hapa na nani? Niko napitia pitia kwanza leo. Unajua presentation mwanangu, umejiandaa kweli?
Presentation ni kitu gani?
Ah, mwanangu oya. Dre.
Presentation.
Teacher uko serious unajua?
Unafikiri mimi nitashinda? Unanijua naye mimi sio Kiingereza kazi kunishinda.
Ah.
Wewe si Kiingereza chako tu. Wewe dondoka si procurement. Ah, Kiingereza chako tu. Sikia mwanangu.
Sikia mwanangu, mimi nakwambia ngoja kwa nikwambie kitu kimoja. Unajua hii kitu ni muhimu sana. Hapo teacher amesisitiza kinoma yani. Sana yani afu aso ambaye atashindwa kupresent pale.
Wewe muoga ujue. Eh.
Nadhani adhabu kali inamuhusu.
Shida yako wewe muoga. Sasa sikia. Oya. Na bonge la plan.
Plan gani tena?
Unajua tunakaribia kumaliza chuo.
Yeah, ni kweli.
Yaani hapa ni wiki chache tu hapa na watu tunaondoka hapa. Tunapiga gradu kila mtu anajikataa. Sasa kwa nini tusitengeneze kapati tukapiga party? Yaani hiyo party tusifanye mazingira haya ya chuo, outside this area, nje ya haya maeneo. Tunaenda tunapiga party ambayo tunakuwa na marafiki zetu, yaani inamaanisha mademu zetu tunakuwa nao pale. Si unajua ndo siku za mwisho mwisho, kumbuka tukimaliza hapa mademu kila mtu anaenda kwa mwingine kwa Walindi huko, mwingine kwa Mbeya huko.
Yeah.
Tutakutana wapi?
Na mwanangu hapo kama umeongea point.
Sasa umeelewa?
Kwa hiyo sasa mimi ninachoona ndio kwanza party, ila party naona itakuwa costful sana. Ila msitu wa nani, ule msitu uko pale pale unaitwaje ule msitu?
Wapi kuna kule ng'ambo?
Ng'ambo kule sasa chini unapoteremka kule. Kuna sehemu kuna msitu kule. Ule msitu ni mkubwa sana. Sasa ule msitu naweza tukienda mle ndani tunaweza tukatengeneza memories ambazo za kudumu. Tukaenda mule, tunaelewa, tukaandaa mazingira, tukapika, tukapiga story, tukaambiana malengo yetu. Yaani kila mtu yuko na mtu wake, huyo na nani?
Hiyo mwanangu imekuwa kali.
Kali.
Alafu hivyo tumpata wapi kwanza hivi? Hivyo tumpata wapi?
Wewe utaniweza? Wewe utaniweza?
Kumbe tunapoteza muda kusoma soma hapa, kumbe mtu tuende kwanza huko
Hivi muda mbona wewe haya. Wewe unaona Eh.
Ila mwanangu wewe sikia. Hii mwanangu nimezamilia kwenye hii presentation mwanangu.
Ah, wewe soma, mimi Kiingereza kinisumbui, wewe unajua.
Au sio? Au sio?
Twende sasa, unafanya nini?
Basi poa.
Twende class.
Haina noma.
Au
Eh, mwanangu. Ya mwanangu.
Kuja mbona kaondoka tena? Wewe Moji. Vipi sasa? Kwani tumemaliza kusoma au?
Daniel,
Au umejipata saa hizi? Unajua Kiingereza?
Umesikia? Na idea hiyo, yaani hiyo idea huwezi kuipinga jamaa.
Idea gani sasa?
Nipo na idea huwezi kuipinga. Huwezi kuifanyaga msomi mzee wa kupinga vitu. Hiyo idea uipinge mwanangu.
Idea gani hiyo?
Sasa si unajua tunamaliza chuo.
Najua kaka.
Sasa tuna Damian, eti Damian. Moji.
Ndio.
Tuko tumewaza hapa. Twende ng'ambo pale kwenye ule msitu, kuna msitu pale. Ule msitu ni msitu fulani upo cool, una miti fulani vya asili. Miti ya kuota yenyewe, sio watu kupanda, yani ni msitu fulani hivi.
Ndio.
Kuna mto, si ndio? Kuna mto, msitu bomba sana upo ng'ambo pale chini, kwa unateremka kuelekea kwenye kama unatoka mjini hivi. Si unaujua?
Huu msitu naupata kaka.
Unafahamu?
Naupata vizuri.
Hapo hapo.
Tena hizo idea ni nzuri sana na mmebuni kitu kizuri sana, lakini mimi siwezi nikaenda bwana. Siwezi nikaenda kaka.
Una shida gani sasa?
Huo msitu kaka, nishawahi sikia stori zake. Ulikuwa na mauaji ya hatari sana. Mauaji mengi sana kwenye ule msitu.
Mauaji?
Siwezi nikaenda kaka.
Mauaji?
Kweli.
Mauaji gani tena?
Kaka, ule msitu inasemekana kwamba kulikuwa na jitu la hatari sana mle ndani. Ni historia za huko nyuma.
Do you hear the way you sound?
Yes.
You sound like crazy, bro. You sound like crazy.
What do you mean?
What are you talking about? Vitu si vitu, kuna vitu vya ajabu watu wanakufa, ushaisikia wapi wewe habari za vifo?
Kiswahili please kaka.
Habari za vifo ulisikia wapi?
Damian, listen, listen.
Yes.
Hizo story za kusadikika, yani hizo zipo lakini kweli.
Hapo ni skendo, hiyo skendo.
Hazina ukweli.
Sikia, wewe unaenda au uendi, sisi tunaenda mzee. Kwa hiyo tuambie, upo na sisi au upo kivyako?
Ah, lakini nikifikiria tena
Ndio tunamaliza chuo, lazima tudumishe mahusiano.
Nikifikiria tena kutengana
Kwanza Neema mwenyewe ukimwalika atafurahi jamaa. Mbona unafikiri Neema atafurahi? Niambie, Neema atafurahi?
Ila atafurahi.
Eh, sasa twende, unaanza nini?
Tutamtanguliza Mungu, tungoje tutaenda.
Eh, sasa basi kama nyinyi mlikuwa mnasoma, nendeni kusoma.
Ah, huyu amezingua bwana, siwezi nikaendelea kusoma na huyu.
Au usome naye? Basi fresh wenzetu uka present hivyo hivyo. Wewe umependa cheka.
Mimi nishaelewa, mimi nishaelewa.
Unasema nacheka. Mimi nakukosea nacheka. Yaani
Nishaelewa, ndio maana nimenoti hapa.
Wangu, kwani nimefika kwenye hii safari
Halo, morning. Nimekimbia muda mrefu njia sioni. Hivi nitatokaje mimi kwenye huu msitu? Nimechoka sana. Na wenzangu hata sijui wamepotelea wapi. Mungu wangu.
Nimepoteza marafiki.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia dadangu, vipi? Umeona kama mgeni kwenye msitu?
Ni kweli kabisa mimi ni mgeni kwenye huu msitu.
Wewe mkuja kujaje hapa?
Nilikuja na wenzangu hata sijui ni kuna jitu fulani vile kubwa lidudu limeitisha kabisa lile.
Na si jitu la msitu hilo. Hilo jitu la msitu.
Unamjua?
Ndio namfahamu kwa sababu mimi ni mwenyeji kwenye msitu.
Sasa unatusaidiaje kakaangu? Na wenzangu wamepotea hata sijui wameenda wapi. Yaani tumepotezana kabisa.
Sasa dadangu, umesikia? Kwa kuwa wewe uko na mimi hapa, basi naomba tuongozane, fuata mimi kuliko. Maana tukiendelea kukaa hapa itaweza kututokea tatizo. Twende.
Sawa kakaangu.
Hao rafiki zako wako wapi?
Niliwacha maeneo ya huku.
Uliacha wapi?
Maeneo ya huku ile kipindi mimi nakimbia.
Sasa umesikia, mimi naomba kitu kimoja. Nijulisha rafiki zako waliko ili tuweze kuwaokoa. Maana tusipofanya hivyo itakuwa changamoto kidogo, kwa sababu huyo anaua taratibu hapa.
Kwa ndio kuniambia hawajafa.
Hawajafa hao, kwa sababu anamuua moja moja na kwa mateso makali sana.
Basi sawa, twende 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 twende.
Wapi wapi sasa? Hebu twende hivi, rudi huko.
Yule bae. Damian. Damian, neno damu. Kisu.
Umesikia? Anaonekana mzima huyo.
Mzima.
Eh. Ngoja. Tumuinue tuondoke naye. Anaonekana mzima kabisa huyo. Bado hajafa. Tuondoke naye.
Damian utapona.
Ile umesikia? Leo tumweke kwanza hapo chini kwanza.
Sasa tunafanyaje? Umesema tumweke hapa chini.
Ila kuna dawa fulani kama naifahamu, ngoja kwanza niangalie.
No! Bibi wangu. No! Mpenzi wangu. Humu ndani sitoki mpaka nihakikishe nampata mpenzi wangu.
Amka. Asante Mungu. Damiani. Damiani.
Damian.
Neema. Neema.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Tulia. Wao sio na tulia. Uko na nini? Mbona ameshazinduka. Kwa hiyo hapa nataka tuangalie sasa utaratibu wa kutoka hapa natoka. Babu
Ndio.
Tuelekea naye huku nyumbani.
Kisu, kisu, kisu.
Kwani Neema yuko wapi?
Ngoja, ngoja, tutamkuta nyumbani, sijali. Kisu.
Bre. Chanka. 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 Wa Chanka. Bre. Bre. Wa Bre. Bre. Oh my God. Bre. Oh Shanka. Chanka. Oh shit. Nini sasa nifikia msituni? Oh, Bre. Bre. Shanka, no, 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 Shanka, no, Shanka. Shanka. Oh, Shanka. Oh, shit. Oh, Bre. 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 Oh, Shanka. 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 Wa. Amka kwanza mwanangu. Wa, amka. Amka. Hii hapa. Wa, wa. Shanka. Shanka. Simama basi. Wa, simama kwanza. Wa.
Mwanangu.
Sikia. Sikiliza. Shanka, simama kwanza, simama kwanza. Hamna muda kupoteza unajua. Hebu jikaze. Jikaze. Wasikia?
Kulikuwa na jitu la ajabu. Nimeenda kukojoa. Kuna jitu la ajabu.
Na unajua nini?
Mimi
Mimi sikia, sikia.
Nipelekeni nyumbani mwanangu, nishawaambieni Mungu akulifai.
Sawa. Sawa, sikiliza. Sasa sikia. Hapa ngoja kwanza. Unajua mimi nimezunguka ndani, nimekuta pale kuna nguo ya mpenzi wangu ile ina damu.
Unaambia wamekufa?
Ah, inakaa na kuwa amekufa, nguo ina damu, yote ina damu unajua.
Na hii yote mimi ndio chanzo.
Mnatembea naita hata msimami nyie jao nyie.
Ah, na wewe unachelewa nyuma sana.
Anachelewa nini?
Ah, eti wewe vile. Hivi wewe na Agnes nikoaje kwanza? Mbona sielewi.
Bah.
Eh.
Ah, bora hapa muongelea ile swala. Mwanangu Agnes, yaani Agnes kwenye ile part ya siku ile usiku ya kipindi kile.
Oka.
Agnes mwanangu, unajua sio nikuelekezeje. Ile vibe ya pale, ile vibe.
Ndio.
Kweli zai siku tuli vibe ile siku ya siku. Tuli vibe na nini?
Niliona sana yani.
Sasa mimi nikasema nichukue namba.
Kwa nani, kwa Zai?
Kwa Zai. Sasa nikachukua namba. Sasa wakati namuomba namba, ndo wage akatoa.
Akaona. Akakufumania.
Aje nifumania mimi. Aje nifumania, ameona, yani ameona tunabadilishana namba. Sasa alipoona kama tunabadilishana namba, kile kitu kilimkwaza kabisa. Sababu after that nilimcheck baadaye usiku ile. Ilikuwa saa 6 nadhani. Yuko online nikamcheck nikamwambia good night. Siku za blue akaniblue kujibu. Kesho kutwa mchana.
Ndio akaja akajibu good night tu, yaani usiku mwema pia mchana toka juzi usiku. Akaja akajibu vile. Nikamvivia nikaona na analalamika lalamika kuhusu Zai na nini. Lakini nadhani kwa sababu tupo na hii plan. Si unasikia?
Na hapa nilitaka niulize.
Tuko na muziki alitusikilizi kama ni ng'ombe.
Achana naye, achana naye.
Yaani hata kimtukana asikii.
Asikia.
Wewe ni ng'ombe bwana. Mbona asikii?
Nasikia.
Mbona sasa?
Ndio. Kwa hiyo
Kwa basi tuko na plan ya kwenda kwenye msitu.
hapo nitaka niulizie kule unaenda na nani? Na Zai au na
Magi?
Mimi nadhani hii ndio itakuwa nafasi pekee ya mimi kuwakutanisha wote wawili. Yaani namwalika Agnes na namwalika na Zai.
Lakini naona kama utagombanisha hivi.
No. Kwa sababu nataka nipate nafasi ya kumuonyesha Agnes kuwa Zai sio mpenzi wangu. Nisipopata hiyo nafasi itakuwa ni changamoto. Ila hii ndio nafasi pekee naweza nikamthibitishia Agnes kwamba Zai sio mpenzi wangu na nikarudiana naye tena.
Kaka, lakini hiyo kuwa na wasiwasi yule nani Agnes. Hata kama ingekuwa ni wewe basi ungekuwa na wasiwasi kwa sababu huwezi kumuona Agnes anabadilishana pale namba na mwanaume ukachukulia simple.
Vitu vya kawaida hivyo vitu vya kawaida.
Au unaongea tu kwa vile yamekukuta.
Sio vile amenikuta hivi.
Ila basi wewe fanya hivyo kwamba wakutanishe, alafu mfanye suluhu ya hili jambo.
Hamna, vitu vya kawaida.
Hata mwanangu sielewi.
Moji, mimi naomba, najua ni mpenzi wangu alikuwepo, lakini mnisaidie tu mimi niende nyumbani, mimi na familia Moji.
Sikiliza. Sikiliza sasa. Hapo tumtafute, kama ikiwezekana tumtafute.
Umtafute nani?
Tumtafute yule ambaye amewateka hapa.
Ah, we.
Umesikia Shanka? Hapa mna kurudi. Sawa?
Ah.
Nisikilize, hapa haondoki mtu.
Moji, mimi najua nilichokutana nacho mimi.
Mimi najua. Nisikia, mimi najua. Demu wangu amekufa huko msituni. Nimekuta nguo zake tu.
Sijakataa. Mimi naondoka.
Mimi nakwambia ukweli. Wa. Wa, mbona kama kuna kitu kimepita mwanangu?
Ah, wewe Moji na vitu vyako hilo hilo, mimi nisha hilo hilo Moji, tuondoke. Mbona kwa mbishi?
Wewe ngoja kwanza. Kilichopita ni nini bwana?
Wewe vipi?
Wa, vipi Eh?
Ndio kwa serious basi.
Wewe vile vipi? Yaani wewe ndio muone demu wangu. Sasa leo hapa toki mtu.
Moji, Moji tuondoke Moji.
Tulia. Mimi nataka nimuoneshe huyu. Wa.
Ah, jamani karibuni, hapa ndo nyumbani hapa. Kwa mna tumeshafika tayari. Kwa mjisikia amani kabisa.
Asante sana.
Sawa sawa.
Wewe baba, kwa nini una roho mbaya hivi lakini? Mbona roho mbaya hivi? Ah. Sasa uende. Wewe bwana sikia nashuka. Jamaa hivi.
Da, sasa jamani karibuni sana hapa nyumbani. Jisikie huru. Ah, dadangu njoo kukaa tu hapa. Karibu tu hapa dada. Da, ise, kwa basi. Matazameni kwanza maji kwanza.
Moji!
Zai. Fadhali nimetoka kwenye msitu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimesurvive.
Wewe unaenda wapi sasa?
Niache, wenzangu wamebaki kule msituni, mimi nafanya nini hapa sasa?
Msituni kule kufaa dadangu, unaenda wapi? Wewe dada. Yeye natuambia unawasaidia hapa na kulipa ubaya tena. Ah, utajua mwenyewe.
Mama!
Moji!